Pata fursa ya kusikiliza maelezo ya washiriki na mambo mbalimbali yanayohusu teknolojia na maarifa ya kilimo, ufugaji na uvuvi, baadhi yake yakiwemo maandalizi bora ya mashamba, lakini pia umeona vipando vya miti, mboga mboga na mazao mengine, uboreshaji wa kosafa za mifugo, ufugaji wa mbuzi wa kisasa, kilimo cha hifadhi ya mazingira, huduma za kibenki na mawasiliano ya kibiashara kupitia simu na mifumo mingine. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, umeweza kuona uzalishaji na utunzaji wa vifaranga vya samaki, uchunguzi na udhibiti wa magonjwa ya mifugo.
Taaluma hizi tulizozipata sasa tuzihamishie mashambani. Nami naungana na wakulima wenzangu kwamba elimu iliyotolewa itatusogeza mbele katika kujenga maisha yetu. Sisi zaidi ya 80% wa mkoa wa Kigoma na Tabora tunategemea mapato yetu ni kilimo, na kilimo kwa mazao yetu ya kibiashara, serikali imejitahidi sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa serikali, nami taungana nawe mgeni wetu rasmi kumfikishia salamu hizi mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba juhudi hizi zinazoendelezwa za kumkwamua mkulima ni ishara tosha ya kubadili maisha yetu vijijini.
Maadhimisho haya ya Nane Nane ya mwaka 2023 kanda ya Magharibi yanajumuisha mikoa yetu miwili ya Tabora na Kigoma. Maadhimisho haya yanafanyika ili kuwaenzi na kutambua mchango mkubwa wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika maendeleo ya nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora kukupongeza kwa namna unavyoshirikiana nasi bega kwa bega na wananchi katika kusimamia mipango ya serikali kwa maendeleo ya mkoa.
Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi thabiti wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kwa dhati kukuza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Serikali yetu imedhihirisha hili kwa kufanya mambo yafuatayo. Ninaomba niendelee kutoa wito na kuwakumbusha wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa katika mikoa ya Kigoma na Tabora kutumia fursa ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yaani BBT, ili nguvu kazi hii muhimu sana ya vijana iweze kuwa na mchango tarajiwa kwenye uzalishaji. Jambo la pili ni uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Katika hili, uanzishwaji wa majukwaa haya ni juhudi dhahiri za makusudi ambazo zinafanywa na serikali kuwezesha wanawake kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali. Uwezeshaji huu unafanyika kupitia kukuza ujuzi na mitaji kwa njia ya mikopo, ruzuku, masoko na uboreshaji wa miundombinu ya kiuchumi. Nitoe rai kwa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kuwa majukwaa haya ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yanafanya kazi. Jambo lingine ni namna serikali ilivyoongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 751.1 kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023 hadi kufikia bilioni 970.7 kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024. Ongezeko hili limejielekeza kuimarisha huduma za ugani na miundombinu muhimu zitakazowezesha ukuaji katika sekta hii ya kilimo, mazao na uvuvi. Hali kadhalika, serikali imeifungua kiuchumi kanda yetu kupitia miradi kadhaa mikubwa ya kiuchumi. Miundombinu ya barabara inayounganisha mikoa ya Tabora na Kigoma na mikoa jirani kwa sehemu kubwa imekamilika. Aidha, ujenzi wa kipande cha tatu kwa maana ya lot 3 cha kilomita 294 cha reli Ya SGR kutoka Makutupora hadi Tabora, lakini pia kipande cha kilomita 506 kutoka Tabora hadi Kigoma. Ujenzi unaendelea na wakandarasi wapo kazini. Miradi yote hii inachochea ukuaji wa miji, uchumi na kuongezeka kwa vipato vya wananchi wetu. Lazima sekta zetu za kilimo, mifugo na uvuvi katika mikoa yetu zijiandae kuendana na kasi hii ya ukuaji wa maendeleo. Hivyo wakulima, wafugaji na wavuvi wetu lazima tuongeze juhudi katika uzalishaji wa mazao ya sekta hizo ili tusiachwe nyuma na kasi hii ya maendeleo.